Kwa niaba ya Bodi ya Ushauri ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA, management na watumishi wote wa Wakala wa Majengo Tanzania, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya na kutuwezesha kupata fursa hii ya kutukutanisha hapa leo. Aidha, nachukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Rais kwa kutuamini sisi TBA pamoja na Suma JKT katika kutekeleza mradi wa ujenzi wa jengo hili la Ikulu hapa Chamwino ambalo ni mfano wa jengo la Ikulu ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, awali ya yote, kabla ya kutoa taarifa yangu, napenda nitoe shukrani za dhati kwa serikali yako kupitia Ofisi ya Rais Ikulu kwa kutoa fedha za utekelezaji wa jengo hili. Ukamilifu wa jengo hili utawezesha shughuli za ofisi ya Ikulu hapa Dodoma kupata sehemu moja ambayo itakuwa inafanana na ile ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa jengo la Ikulu hii ya hapa Chamwino Dodoma unafuatia uamuzi wa serikali wa kuhamishia shughuli zake makao makuu ya nchi jijini Dodoma kwa tamko lililotolewa na serikali tarehe 23 ya mwezi Julai mwaka 2016. Mheshimiwa Rais, baada ya maelekezo ya serikali kutolewa, utekelezaji wa miradi mbalimbali ndani ya jiji la Dodoma ulianza ikiwa ni pamoja na upanuzi na uendelezaji wa Ikulu ya Chamwino, ambapo eneo la Ikulu liliongezwa kutoka ekari 66 iliyokuwepo hapo awali mpaka ekari 8473. Mheshimiwa Rais, ili kuharakisha mchakato wa serikali kuhamia Dodoma, Ofisi ya Rais Ikulu ilianza kujenga jengo la ofisi ya muda ambalo lilihusisha jengo la ofisi ya utawala, nyumba ya makazi ya Rais pamoja na majengo mengine saidizi ambayo ni uhasibu, ununuzi, ugavi, usafirishaji, state banquet, zahanati, karakana na kituo cha mafuta. Pia ujenzi huo ulihusisha ujenzi wa ukuta kuzunguka eneo lote la Ikulu ya Chamwino. Majengo haya yote na ubunifu wake umefanyika na Wakala wa Majengo Tanzania, lakini katika ujenzi tumeshirikiana na Suma JKT. Mheshimiwa Rais, makabidhiano ya eneo la ujenzi kwa mkandarasi Suma JKT yalifanyika tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2020, ambapo yalishuhudiwa na makatibu wakuu kutoka Ofisi ya Rais, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi, pamoja na mkuu wa JKT nchini, ambapo mkandarasi alifanya maandalizi na kuanza ujenzi rasmi tarehe 12 mwezi Februari mwaka 2020. Ujenzi huu ulifanyika kwa mfumo wa operation maalum, ambapo Ofisi ya Rais Ikulu kama mshitiri alikuwa anafuatilia kwa karibu na kutoa maamuzi ya haraka kuwezesha ujenzi huu kukamilika kwa muda uliokuwa umepangwa. Mheshimiwa Rais, hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi huu ilifanyika tarehe 30 mwezi Mei mwaka 2020, tukio ambalo lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo marais wastaafu wa awamu zilizopita. Mheshimiwa Rais, ubunifu wa jengo hili ulizingatia mambo mbalimbali ikiwemo maelekezo ya mshitiri ya kujenga jengo lenye mfanano na Ikulu ya Dar es Salaam, hali halisi ya eneo la mradi pamoja na sehemu ya jengo litakapojengwa, kwa maana eneo ambapo jengo lilipo sasa hivi, pamoja na kuzingatia muonekano na mwelekeo wa jengo. Vitu hivi pamoja na vipimo vya udongo vilifanyika kabla ya zoezi la ujenzi kuanza. Mheshimiwa Rais, katika kudhibiti viwango vya ubora katika utekelezaji wa mradi huu pamoja na kutimiza matakwa ya kisheria na miongozo mbalimbali ya ujenzi, yafuatayo yalizingatiwa. Kulikuwa na kuhakiki technical specification kwa maana ya msawazo wa bidhaa zote ambazo zimetumika katika ujenzi katika eneo hili. Pili, vifaa vilivyotumika vilifanyiwa vipimo vya ubora na kuthibitishwa kabla ya kutumika. Tatu, timu ya wataalamu ilisimamia ujenzi wakati wote na kutoa maelekezo pamoja na uidhinishaji wa kila hatua ya ujenzi. Nne, maelekezo kwa maana ya maelekezo yaliyotolewa kwa maana instruction kuhusu ubora wa kazi na mabadiliko ya specification Yote yalizingatiwa na kuhakikisha kwamba mkandarasi anafanya kama ilivyokuwa inatakikana. Hali kadhalika vikao vya kazi kwa maana ya site meetings na technical meetings pamoja na vikao vya maamuzi vilifanyika mara kwa mara ili kujadili maendeleo ya mradi, changamoto mbalimbali zilizokuwa zinajitokeza na kutafuta suluhu. Viongozi mbalimbali walitembea mradi mara kwa mara ili kujionea maendeleo ya mradi na kutoa maelekezo stahiki. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa mradi huu ulikuwa na manufaa makubwa kiuchumi, kitaalamu na kijamii. Kiuchumi, kulikuwa na ajira zipatazo 200 kwa wataalamu wa ndani, kwa mshauri elekezi pamoja na mkandarasi. Hali kadhalika kulikuwa na ajira 250 kila siku kwa mafundi mbalimbali waliokuwa wakifanya kazi katika eneo hili. Vile vile ajira kwa wazabuni mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuleta vifaa ambavyo vimetumika katika ujenzi wa mradi huu. Mwisho, kipato kwa wananchi ambao walilipwa fidia na serikali katika maeneo ambayo yalitwaliwa ili kupisha ujenzi na upanuzi wa Ikulu ya Chamwino. Lakini pia kitaalam, wataalam pamoja na mafundi mbalimbali walioshiriki na kupata ujuzi kutokana na ugumu kwa maana ya jengo lenyewe jinsi lilivyo kwa mfanano wa lile la Dar es Salaam, na kazi katika kuhakikisha kwamba mfanano wa jengo hili na jengo la Dar es Salaam vinakuwa vinafanana katika hali ambayo inakubalika. Lakini pia wataalamu wetu walikuwa wamehakikisha kwamba wamepata vipimo sahihi kwa lile jengo la Dar es Salaam. Kijamii, faida ambazo zimepatikana ilikuwa ni kuongeza imani kwa wananchi kwa serikali yao kwa kuweza kutimiza ahadi ya kuhamia Dodoma, na hivi sasa imetimilika. Hali kadhalika kuongeza ukuaji wa maeneo yote yanayozunguka eneo la Chamwino kwa kuongeza eneo la Ikulu. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kukutaarifu kuwa pamoja na utekelezaji wa mradi huu, Wakala wa Majengo Tanzania na Suma JKT zinaendelea kutekeleza miradi mingine mbalimbali nchini ikiwemo ujenzi wa majengo ya wizara yanayojengwa katika awamu ya pili katika mji wa serikali Mtumba, Dodoma. Mheshimiwa Rais, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Suma JKT ambaye ni mkandarasi mkuu pamoja na wakandarasi wadogo ambao walifanya kazi chini yake na wazabuni mbalimbali ambao walishiriki katika kusambaza kwa maana ya kuleta vifaa vya ujenzi katika mradi huu. Mheshimiwa Rais, napenda pia kuzishukuru taasisi za serikali tulizoshirikiana nazo katika utekelezaji wa mradi huu zikiwemo Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS, Jeshi la Zimamoto na Uokozi, Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL, Wakala wa Misitu Tanzania TFS, Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, DUWASA, Shirika la Viwango Tanzania na TPDC. Na hapa Mheshimiwa Rais, pamoja na hawa niliowataja, napenda nitambue sekta binafsi kwa kuweza kupata vifaa ambavyo vililetwa kupitia wazabuni mbalimbali ambao walileta ili mradi huu uweze kutimika kama ilivyokuwa inatakiwa. Mheshimiwa Rais, Wakala wa Majengo Tanzania unatambua kukamilika kwa mradi huu hakika kumeboresha taswira ya eneo la Chamwino na kuwapatia wafanyakazi pamoja na wananchi wanaokuja kupata huduma katika Ikulu ya Chamwino mazingira bora na yenye tija ambayo yataongeza ufanisi.